Wasifu wake unasoma tarehe 23 ya mwezi wa 10 ya mwaka 1993 kwenye jiji la Windhoek kule Namibia ndiko alikozaliwa. Majina yake kamili anaitwa Peter Shalulile, ana urefu wa mita 1 na sentimita 74. Time hii hapa atawatumikia wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni moja ya sajili bora zaidi kuzifanya wananchi Dar es Salaam Young Africans, binafsi naliona hilo. Bwana, hii ni The Evening Podcast. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, kama kawaida niko na timu ya ushindi kuhakikisha leo kwa namna moja au nyingine tunamchambua Peter Shalulile ipasavyo kabisa. Anasikika hapa Idi Sudi namba 7 mgongoni, a talent from Spain. Niko naye sambamba kabisa kuhakikisha na kusogelea ule uchambuzi muhimu na wa maana zaidi, kwamba madini mengi zaidi anakutemea zaidi mzee wangu Idi Sudi. Leo umekula kama vipi kwa hisani za watu wenye hela sana?
Ah, leo nimekula kama engineer leo. Unaona Leo nienda kama anaitwa Engineer Els.
Engineer. Safi kabisa. Engineer Health.
Els Saidi.
Health Saidi.
Naam.
Safi kabisa. Alafu bila shaka nadhani tutakuwa tunaangalia a talent from Mtwara, na leo nataka tusalimie kwa namna ambavyo Peter Shalulile atatusalimia akija hapa Bongo. Samuel Siminda, mchambuzi bora wa muda wote, chambuzi la FIFA, shabiki la Liverpool.
Ryan Gravenberch.
Ryan Gravenberch. Mzee wangu wewe ni mtu wa kusini, kwa watu wasiofahamu.
Ndio
Samaki chingapi?
Mtwara uchidachi.
Uchidachi.
Wakukaya.
Bwana Samuel, wakina Peter Shalulile wanasalimiaje? Amfanani nao kilugha kule?
Ah, wale ni wa South ni Wazulu, si ndio? Pale ni Sasa ni wa Makonde lakini tumekaribiana kidogo pale.
Yes, Wazulu. Kwa hiyo hadi sasa salamu tunazijua.
Kama kuna muda mwaka 2002, mwaka 2002 South ili kulikuwa na ukame kidogo.
Ngoja usimharibu.
Kwa hiyo maskini ya Mungu akinapita alikuwa anakuja pale kuchukua maji pale Mtwara. Shalulile kuja kwamba maji sana.
Rufiji mle.
Tumewasaidia sana maji.
Safi.
Kwa South.
Bwana, hiyo ni The Evening Podcast na huyo ni Samuel anakwambia mwaka 2002 kama alikuwepo. Ila I hope nahisi una enjoy zaidi kumwona Samuel Siminda, chambuzi bora la muda wote, chambuzi la FIFA. Akiendelea kutema madini yake muhimu zaidi. Mzee wangu, comment ni nyingi sana, pongezi ni nyingi sana mwanangu.
Na mimi naendelea kuwashukuru kwa sababu comment zao ndio hizo ambazo zinatujenga sisi sote kwenye Evening Podcast, namna ya kuishi na namna ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa bora siku zote, wawe wanaburudika na kuelimika.
Inaitwa Ambwene Mgombelo. Kama kawaida, kabla ya yote lazima tunakuwa na session ya jiwe la nyumbani. So kwa time hii hapo kwenye jiwe la nyumbani tutaangalia tetesi mbalimbali za kiusajili pamoja na mwendelezo wa michuano ya Jumuiya ya Madola pale inafanyika kwenye jiji la kwenye nchi ya Scotland bwana, si ndio? Michuano ya Jumuiya ya Madola kwenye lugha yao wanaita Commonwealth, si ndio? So muda huu hapa tunakuwa na short break fupi zaidi ya kibabe zaidi, then tukirudi tunakwenda kuanza na yale ya kimichezo haswa haswa kwenye upande wa jiwe la nyumbani. Usiondoke. Shukrani za dhati kabisa kwa moyo mkunjufu ziende kwako wewe mtazamaji ambaye unatenga muda wako unaendelea kuifuatilia The Evening Podcast. Podcast namba 1 kwa wanamichezo. Unamfanya Samuel Siminda anapata vibe zaidi kutema madini mengi kwa sababu anajua yuko na mdau namba 1 ambaye anaendelea kumtegea sikio na kumwangalia kila siku itwapo leo ambapo tunapandisha clip zetu kwa ubora zaidi. Nasema tunakwenda break fupi zaidi ya kibabe zaidi ambapo tukirudi tutaangalia habari za kimichezo kwa hapa nyumbani na session yetu pendwa inaitwa Jiwe la Nyumbani bwana. Tunabonda hapa hapa nyumbani ambapo kwenye jiwe kubwa la nyumbani tunaangalia tetesi mbalimbali za kiusajili zinazoendelea, si ndio ndugu zangu?
Yeah.
Ambapo big story kwa muda huu hapa ni aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Mamelodi Sundowns baada ya mkataba wake kutamatika pale mwezi wa 6 mwaka huu hapa.
Habari wananchi. Happy birthday Mr. President Hersi. God bless you and see you soon.
Hapa namzungumzia Peter Shalulile, si ndio? Anatokea pale kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns akiwa na uraia wa Namibia, captain wa timu ya taifa ya Namibia, Samuel Siminda. Kutoka Mamelodi Sundowns mpaka kuja klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kuna watu wanaiona kama ni anguko kwa career ya mpira wa Shalulile. Wakosoe kwenye hilo.
Kwanza sio anguko, lakini ni namna ambavyo tunatakiwa kuipongeza ligi yetu kwa sababu ligi yetu inakuwa majina makubwa tunazidi kuwa yanasign ndani Ya.
ya ligi.
Kwa hiyo kitu kama hichi sio kigeni kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wametokea kule na kuja hapa na wachezaji ambao walikuwa wanategemewa na kutarajiwa makubwa kule Saudi. Ila zenu wakaja hapa. Tumefanya hivyo Kenya, tumefanya hivyo Congo, tumefanya hivyo Ivory Coast, majina makubwa mfano kina Aziz Ki walikuwa wanatarajiwa makubwa tumewaleta hapa. Kwa hiyo ligi yetu tunakuwa na viongozi wa timu hizi zetu za hapa Bongo, the way jinsi gani ambavyo wanakuwa wana invest, wanachukua pesa zao na kwenda kutafuta majina na talent kubwa kuzileta hapa Bongo. So Peter Shalulile hajafeli wala hajashuka, kwa sababu kuja Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina project kubwa sana, na miongoni mwa makocha ambao wanakuja hapa Tanzania wanasema miongoni mwa vitu ambavyo vinawaleta hapa Bongo ni project ya Yanga. Kwa hiyo hata yeye pia atakuwa amevutiwa na project ya Yanga. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu tusubirie yeye atakuja na kitu gani cha tofauti ili kwenda kukamilisha project ambayo Yanga ameiandaa.
Mzee wangu Idi Sudi namba 7 mgongoni, a talent from Spain. Huyo Peter Shalulile tunayemzungumzia muda huu hapa amecheza michezo 13 kwenye ligi ya South Africa PSL, si ndio? Akiwa na mabao 3 kwenye msimu mzima. Swali langu ni moja kutokea kwangu mimi kuja kwa wewe hapa.
Naam.
The way kama tunatafuta namna ambavyo tuende tukawe na ushindani bora kwenye michuano ya kimataifa, usajili wa Peter Shalulile unaona unaenda kuwa na effect moja kwa moja kwenye klabu ya Yanga, especially kwenye first 11, ama kuna namna anakuja kama backup huku mtu kama Depo akiwa ndo front striker kwenye klabu ya Yanga?
Huyo no doubt anaenda moja kwa moja kwenye first 11 na nadhani Yanga wameangalia zaidi katika michuano ya kimataifa this time around. Tumeona katika michuano ya kimataifa wamekuwa na struggle sana. Katika ligi naweza nikasema ni kama wameshamaliza. Sawa, ila kwenye michuano ya kimataifa hususan CAF Champions League ndio ambayo inawatesa sana.
Ndio.
Na nadhani ni usajili mzuri sana kwa sasa hivi, na tumeona na umetrendi sana, na ukiangalia hata viongozi wao wenyewe walijisifia sana, wamejipiga sana vifua kumpata, haikuwa rahisi, lakini tunafahamu ubora wake. Msimu uliopita kama ulivyosema, katika mechi kadhaa alizocheza amebahatika kufunga mabao 3 tu. Well, tunaona msimu uliopita kwanza hakupata nafasi nyingi sana kama yule Peter Shalulile ambaye tunamfahamu, na hiyo ni kwa sababu ya majeraha aliyopata hapa na pale, ndio na namna moja au nyingine yamemrudisha, lakini kama yuko fit Peter Shalulile yule ambaye tunamfahamu, kuna makubwa anakuja.
Captain wa timu ya taifa ya Namibia, ndio kaipeleka Namibia kwenye AFCON.
Kuna makubwa. Eh bana, kuna makubwa anakuja yule mwamba, kama ni yule Peter Shalulile ambaye yuko fit. Yeah, 100%. Naweza nikasema ni usajili bora sana kwa Yanga Africa.
Bwana Samuel Siminda, time hii hapa kuna shabiki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans yuko nyuma ya kamera anasonya kwa namna moja kwamba comparison ya Prince Mpumelelo Dube na Peter Shalulile kwenye kufunga kwa msimu mwaka jana haviendani. Mchambulie, mdadavulie kwa nini sisi wananchi tumemleta Peter Shalulile, mdadavulie.
Kwanza sawa, unaweza ukazungumza na namba kweli, kwa sababu Prince Dube ana namba kubwa kuliko Peter Shalulile last season, lakini angalia idadi pia ya mechi ambazo amezicheza, lakini pia angalia namna nafasi ambazo kila mtu amezipata na kuziconvert kwa magoli. Dube ametengenezewa nafasi nyingi sana, lakini kuziconvert imekuwa changamoto hata kama ana uwezo mkubwa wa kufunga. Lakini Peter Shalulile hata kirudi misimu mitatu minne nyuma amefanya Mamelodi kwa timu hatari, wote tunalijua hilo. Ukienda Mamelodi, mtu ambaye kichwani mwako kuna mtu anasema enda kucheza Mamelodi, kichwa cha kwanza unasema kuna mtu anaitwa Peter Shalulile, na hilo alienda kulithibitisha hata kwenye fainali ya ile kombe linaitwaje lile kombe ambalo ya lile ambapo mpaka Wydad, angalia dakika ambayo aliingia hesabu kama unakumbuka, lakini akaenda kufunga goli.
African Football League waliwafunga Wydad.
Na sio mechi hiyo tu, amekuwa na consensus ya kwamba yeye nafasi moja anaiconvert kuwa goli. Kwa hiyo miongoni mwa masteka ambao hata mimi pia na matumaini nao kwamba atakuja kufanya kitu cha tofauti, labda tu kwa kuwa ligi letu lina mambo mengi, ni ligi ngumu, watu wanakuja hapa na vipaji vikubwa, lakini wanashindwa lakini ni usajili bora na usajili mzuri sana, kwa sababu Yanga pia wamekuwa wanasaga kwenye eneo la striker.
Perform.
Hakuna striker ambaye ni target ambaye anaweza kupata nafasi moja akaziconvert kwa goli.
Magoli.
Kwa hiyo Yanga amefanya usajili bora na usajili ambao ulikuwa unahitajika kwa wakati huu.
Unaona unaungana na Idi Sudi kwamba Peter Shalulile anakwenda moja kwa moja kuingia kwenye first 11 ya klabu ya Yanga.
Yeah, direct. Sababu hata mtu ambaye ametoka kumpita Peter Shalulile, yeye ndiye alikuwa chaguo la kwanza, sababu Depo na Prince Dube kila mtu anajua hapa Prince Dube ndiye alikuwa chaguo la kwanza kuliko Depo. Kwa hiyo kama ametoka chaguo la kwanza, maana yake ana chaguo la kwanza lingine. Hata kama angekuwa Dube mwenyewe, yani Depo angetoka akabaki Dube na Peter Shalulile, bado Peter Shalulile angekuwa the starter, angekuwa mtu wa kwanza kuanza tofauti na Dube.
Bwana huyo ni Samuel Siminda. Hii ni The Evening Podcast. Mimi naitwa Ambweni Mgombelo, anasikika pale Idi Sudi namba 7 mgongoni, a talent from Spain. Una maoni gani? Je, Peter Shalulile anakwenda kuwa chaguo la kwanza kwenye klabu ya soka ya Yanga? Usajili wake una manufaa vipi? Au je, sitaki uchambue mzangu Idi Sudi, kuna mtu mdau DM alisema kwamba hizi ni amsha amsha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa wananchi. Habari ilikuwa kwenye upande wa jiwe la nyumbani ambapo tumeangalia tetesi ya usajili wa mchezaji Peter Shalulile kutoka pale Mamelodi Sundowns kuelekea klabu ya Yanga. Time hii hapa tugeuzie upande wa pili wa michezo bwana. Tunasema ni podcast ya kimichezo, basi leo tugusie upande huu hapa. Samuel, kuna michuano inaitwa Jumuiya ya Madola, kwenye lugha yao wanaita Commonwealth, ambayo sasa hivi inafanyika pale Glasgow, Scotland, mji mkuu wa nchi ya Scotland, ambapo sisi kama Tanzania tumepeleka wawakilishi wetu wasiopungua 12.
Ndio Samuel?
Yeah.
Ni michuano ya Jumuiya ya Madola ambayo inahusisha michezo ya ridhaa, sijui anamaanisha kukimbia, kuogelea, judo. Samuel, wewe ungekuwa ndo unashiriki hapo ungekuwepo wapi sasa?
Kukimbia yani pia sina pumzi.
Kuogelea?
Napenda kuswimming kwa sababu pia mimi nimezaliwa Mtwara na kule kuna bahari. Kwa hiyo kuswimming ni simple sana kwangu mimi.
Kuswimming.
Lakini napenda zaidi mimi kuangalia zile judo. Lakini kitu ambacho nakipenda mimi ikitokea niende kushiriki, mimi ningeenda kushiriki kwenye swala moja kwa moja kuswimming kwa sababu mimi ni Makonde na tumezaliwa kwenye bahari. Kwa hiyo mimi
Subiri, kuna kuzaliwa kwenye bahari kama Makonde, alafu kuna kuswimu mita 100.
Bro,
Uwanja wa mpira wa miguu mita 100.
Yaani mimi nishaokoa sana watu wanakufa nanyosha mkono hivi katika bahari sana. Mimi nakwambia mimi ni
Idi Sudi mzangu, kuna bondia anaitwa Elias Bonzo, mwakilishi kutoka Tanzania, alicheza kwenye hatua ya michuano kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola na akafanikiwa kushinda kwa pointi, si ndio, akimbonda bondia kutoka pale pale Scotland.
Na
Ndio nadhani ndio mwakilishi pekee ambaye anafanya poa mpaka sasa hivi kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola. Nataka nizungumze kitu kimoja tofauti na mpira wa miguu, ni kwa namna gani ambayo michezo mingine na tunajaribu kupush kusogea hatua ambazo ukiangalia wenzetu kama Scotland tunaambiwa kwenye taarifa ndo wanaongoza kubeba medali.
Kwa sure, kwanza naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama taifa, sababu tumekuwa moja pia ya taifa ambalo linashiriki michuano. Somehow tunawakilishwa vizuri, japo imekuwa ni mashindano ambayo yanaibua vipaji vingi sana, au katika vile vipaji ni moja pia mataifa ambayo yanakwenda kuvitangaza. Kwa hiyo ni moja kati ya platform kwa mchezaji wa mchezo wowote, iwe kama kuogelea, masumbwi na kila kitu, ile ni moja ya platform ambayo inamtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Ama Kiswahili Swahili tunaweza tukasema kile ndio kioo sasa cha kujioshea kwamba hapa nimependeza ama sijapendeza. Yes. Na kwa bondia yule bwana, well, amefanya vizuri na nadhani inaweza kuwa pia nafasi yake kubwa. Unajua Yes.
Elias Bonzo. Yule si mzee wa Manzese Mafia Boxing, simchukue.
Tutaangalia, nitaongea Blaza Ali Zayumba. Na niangalia kaka yangu mkubwa. Kijana kule anafanya poa sana na nadhani ni nembo kubwa sana kutuwakilisha kimataifa. Zimefika. Ali Zayumba anaangalia sasa.
Ali Zayumba.
Yes, na nadhani kabisa ni moja pia ya target yake kubwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe ukimsikiliza katika interview zake anakuambia lengo langu mimi ni kwenda kimataifa zaidi.
Lengo lake yeye ni kwenda kimataifa.
Yes, kwenda kimataifa zaidi. Bongo kamaliza. Ila ukiongea hapo.
Wale ni waandaaji of course.
Yeah, for sure.
Wanamiliki na mabondia.
Of course, yani sio tu mabondia, wana academy ya mabondia. Yes. Ibrahim Mafia katokea kule. Kuna Mafia Boxing Academy.
Okay.
Yeah, mchezo wa masumbwi.
Nataka nijaribu kitu kimoja. Kama tunakuwa na academy ya mabondia ambao wanatrainiwa watokea kwenye grassroots, namaanisha kwenye level ya chini.
Sure.
Ukiangalia idadi ya mabondia ambao tumepeleka kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola, tumepeleka mabondia watatu.
Ndio.
Kama tunakuwa na uwezo wa kutengeneza grassroots ya kutengeneza mabondia, kwa nini tusiwe tunapeleka idadi kubwa ya mabondia ili wawe wanaweza kupata exposure na kushiriki zaidi?
Of course,
au ni the way kwamba na wao wana utaratibu wao namna ya kupeleka mabondia?
Hapana, not tu utaratibu, nadhani ni sisi tu wenyewe, hiyo plan ilikuwa haipo before, lakini tunaona sasa hivi Mafia Boxing Promotion tumeona, na sio huyo tu, kuna bondia mwingine naye alikuwepo juzi, amefanya vizuri, japo amepigwa, I think it's South Africa, right? Yeah, kuna mmoja amempeleka. Kwa hiyo hii ni moja ya platform walioianzisha wao. Sawa, na kule hawana limit kwamba leta bondia mmoja ama leta bondia wawili. Ni ile tu namna sisi tulikuwa bado hatujajipanga, ila nadhani kwenye miaka 4 mbeleni inakuja, hopefully tutapeleka wengi, na sio mabondia, tutapeleka vipaji vingi sana.
Hadi Samuel kuogelea.
Usishangae mpaka Samuel naye akaenda kule.
Usema unapenda vipaji?
Mase, Mase.
Huyu jamaa anaharibu sana. Samuel, unaona kwenye ushiriki wa wawakilishi wetu kwenye michuano hiyo ya Jumuiya ya Madola, kuna mwakilishi wote unaona kuna uwezekano sisi tukapata medali mojawapo ya dhahabu? Bondia Alex Bonzo alituahidi.
Hilo pia ni jambo la kusubiri, kwa sababu kule kuna vipaji tofauti tofauti na maana tunazungumzia nchi tofauti tofauti zipo kule, na kila nchi imempeleka mtu ambaye wanamwamini ya kwamba anaenda kufanyaje kudeliver na kupeleka kitu. Lakini pia umetoka kusema kwamba nchi kama wenyewe Scotland, si ndio? Wamekuwa na consistency ya kwamba kuchukua zile medali.
medali za
Kwa maana yake wana ile kwanza tayari wana potential kwamba wanaamini kwamba sisi tuna kitu cha tofauti, lakini pia wao ni mwenyeji pia, si ndio? Kwa hiyo wana advantage nyingi sana za kufanya wachukue kile kitu na kuendelea kudeliver. Lakini kitu kikubwa ni kwamba wachezaji wetu ambao tumewaamini na kwenda kuwapeleka kule wakatuwakilishe, kwamba waendelee kujituma zaidi na wafanye kwa ukubwa zaidi, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kama Alex Bondo Yeah.
Bonzo.
Kama ameshaonyesha kitu kwamba anacho, basi kikubwa kwanza sisi kama Tanzania tunatakiwa tuungane naye kwanza, tumpe ile motisha. Tukiungana naye wote kwa pamoja, maana yake anajua kama kuna watu wapo nyuma Wapo nyuma yangu. Kwa hiyo kama watu yuko nyuma yake, maana pia anafanya kitu kwa morali na anaamini kwamba ya kuna watu watakuwa wananipush.
Mimi ni Ambwene Mgombelo. Time hii hapa tutakuwa na short break fupi, tukirudi tunakuja kwenye the main podcast. Usiondoke.